Mm.
Malezi limejitokeza kupitia kwa wahusika Yona na Sara, Bunju na Neema na hata Bella. Yona na Sara wanajikakamua kuwalea watoto wao kwa njia inayostahili. Wawili hao walikuwa hawajiwezi kiuchumi hasa baada ya Yona kufutwa kazi kutokana na ulevi. Wanajitahidi kuwasomesha ndugu za Neema hadi kuhitimu chuo kikuu. Bunju anasema kuwa waliishi na Salome huku wakimlipia karo ya shule ya upili na chuoni. Bunju na Neema vile vile wanamlea mtoto wao Lemi. Wanamsaidia kufanya kazi ya ziada ya shule. Ukurasa 28.
Bunju wa nne kutoka juu. Kwa mkazo, wewe sema yako na yakuazime lakini hiki kidevu changu kwa hilo simo mimi. Mshahara wako sikuombi, utakavyoupangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazozipangia ni maamuzi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala bazi. Tangu hapo nimekupa ikibali kuinua familia yako kwa huo mshahara wako. Sijateta wala kununa. Majukumu unayofaa kuyatekeleza nimejitwika mimi ili uweze kuziba nyufa. Kimya. Kwa bahati nzuri wewe una kazi. Unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Mimi ninaelewa kuwa licha ya kitita cha pesa unacholipwa mwisho wa mwezi, bado unajikuta mhitaji maana majukumu ni mengi. Kimya. Kumbuka nilikuachia mshahara huo ukamsomesha Asna mpaka ana digrii yake, ingawa bahati ajira haijamfungulia milango. Salome naye nimemlipia karo shule ya upili na chuoni. Kwa bahati nzuri masomo yamemwitika akapita vizuri na hiyo first class. Ameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo yake ng'ambo. Katika haya yote mimi ninajitahidi kukuelewa. Ingekuwa furaha iliyoje kama mimi vilevile ungenielewa.
Bunju na Neema wanasawiriwa kama wazazi ambao hawajawajibika katika kuwalea watoto hao kikamilifu. Wanamwajiri Bella ili awasaidie katika ulezi wa Lemi na shughuli za pale nyumbani. Mtoto wao kufanya kazi ya ziada ya shule. Mina anasoma katika shule ya bweni. Kwa hivyo, mara nyingi hayuko nyumbani, bali yuko shuleni. Hii ina maana kuwa malezi ya Mina yanatekelezwa na walimu wake. Vile vile, Neema anahuzunishwa na jinsi anavyokosa muda wa kuonana na mwanawe Lemi. Mara nyingi akitoka asubuhi Lemi huwa amelala na akirudi vile vile huwa amelala. Ukurasa 22.
Neema wa pili kutoka chini. Anajua kucheza. Bella. Anacheza vizuri, pia huimba vizuri. Neema, mashallah, mbona hajapata kunionyesha? Bella, nyakati zenu zinapitana. Ukija wewe yeye ashalala na ukiondoka asubuhi bado anatunga lepe la usingizi.
Bunju anasema kuwa mara nyingi Neema hayupo nyumbani na kuwa yeye ndiye humsaidia Lemi kufanya kazi ya ziada. Ukurasa 49.
Bunju wa kwanza kutoka juu. Bado ana uchungu. Hiyo hiyo moja. Una shukrani tena. Nimekupa uhuru lakini uhuru huo unaanza kukulemea. Umeunda serikali yako ndani ya nyumba yangu. Mara nyingi uko nje kikazi. Umeniachia karibu majukumu yote. Hata mtoto mara nyingi mimi ndiye ninayemsaidia kufanya homework. Umesahau kuwa mimi ni mume. Mimi ni kichwa na kwamba yeye ni shingo. Ninaona ushakata mbeleko unasubiri siku ya siku.
Bella anakuza maudhui ya malezi kwa sababu ameajiriwa kama mfanyakazi nyumbani kwa Neema. Bella ameiacha familia yake na kuja kuifanya kazi ya kumlea Lemi. Bella amezoeana sana na Lemi kuliko alivyozoeana na mamake Neema. Bella anamfahamisha Neema jinsi Lemi anavyoendelea. Anamwambia kuwa Lemi alikuwa amekula na kishalala kwa sababu ya uchovu uliotokana na mazoezi ya shuleni. Bella anasema kuwa kila baada ya kutoka shuleni, Lemi humwonyesha jinsi walivyocheza shuleni. Hii ina maana ya kuwa Bella ndiye aliyekuwa mlezi wa karibu wa Lemi. Kurasa 22.
Bella wa pili kutoka juu. Mtoto ameshalala. Neema: Amekula? Bella: Tena vizuri sana. Lakini leo ameingia akiwa mchovu. Nafikiri wamecheza sana. Neema: Walikuwa wanacheza au wanafanya mazoezi ya nyimbo kwa ajili ya siku ya wazazi shuleni. Bella: Wanaimba na kucheza vilevile. Si unajua nyimbo za siku hizi ni mpaka warukaruke. Si kama zamani. Neema: Kwani unazijua? Bella: Ninazijua sana. Basi naye Lemi kila akija kutoka skuli kabla ya chochote lazima kwanza anionyeshe miondoko na minguo yote waliyofanya pale shuleni.
Yona anamsifia Sara kwa kumsaidia katika kuwalea na kuwasomesha mabinti wao. Anasema alikuwa akiwaangalia ng'ombe shambani huku Sara akipeleka maziwa na kuuza bidhaa alizozalisha sokoni. Ukurasa 63.
Yona wa kwanza kutoka chini. Angefanya nini? Kilikuwa kipindi kigumu. Alinisaidia kulea na kusomesha watoto. Mimi nikiwaangalia ng'ombe na shamba. Yeye huyo anashika njia kupeleka maziwa au kuuza bidhaa tulizozalisha sokoni. Bila yeye chombo kingezama. Ni kwamba siwezi kumwambia hivyo maana atajishuku.
Malezi katika maisha ya mjini yanasawiriwa kama ya ajabu. Yona anasema kuwa malezi mjini ni magumu sana. Watu wa mjini huraukia vibarua na kurudi watoto wakiwa wamelala. Wanaishi wiki nzima hawajaonana na watoto wao. Malezi yameachiwa yaya. Yaya ambaye anaweza kumfundisha mtoto lugha au tabia aitakayo. Ulezi umejaa mashaka. Ukurasa 59.
Yona wa pili kutoka juu. Maisha ya mjini ni ajabu. Yana mbio nyingi, hata malezi hayo hayawezi tena. Kazi ni kuraukia vibarua na kurudi watoto wakiwa wameshalala. Mtu anaishi na mwanawe ambao Samahani. Mtu anaishi na wanawe ambao wiki nzima anawaona wakiwa usingizini wamelala fofofo. Malezi yameachiwa yaya, nyumba ni ya yaya. Luka. Yaya akitaka kumfundisha mtoto lugha au tabia aitakayo atafanya hivyo.